Lakini lazima tuko na jukumu ya kuhakikisha kwamba serikali yetu na taifa letu la Kenya inasimama imara. Na tumeona na tumesoma, tumeenda shule, tumesoma sawasawa. Tunajua mataifa ya Afrika ambayo imekuwa na mizozo ya vita, ambayo uchumi yake imeharibika, imeharibika wakati viongozi wakuu wameanza kupigana. Mimi nimesikia jana mheshimiwa kiongozi ambaye tulimpenda tukampatia nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, jana anakashifu serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Jameni, namuomba kwa heshima Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe tulikupatia nafasi kwa kuwa kiongozi wetu wa taifa miaka 10. Jambo ya ustaarabu ni kama ile Moi na Kibaki walifanya wakati walikuwa wamestaafu. Kazi yao ilikuwa kusaidia rais yule ambaye alikuwa katika kiti. Sisi tu, we expect you as a retired president to advise and to support the sitting head of state. Juu hiyo kiti ni ya Wakenya wote. Kenya ikienda vibaya, jameni, tutaumia zote. Hakuna ambaye ako na spare ya nchi ambayo inaitwa Kenya, na viongozi ambaye wameheshimika katika hii dunia yetu ya Kenya na Afrika ni viongozi ambao tulikuwa tumechagua kama rais wa taifa. Kwa hivyo rais ambaye amestaafu Uhuru Kenyatta sio kiongozi hivi hivi. Huyo ni kiongozi ambaye anatambulika katika Kenya, anatambulika katika Afrika na dunia. Na akiamuka atamuke maneno ambayo sio sawa sawa, ambayo hailingani na msingi wa kuongoza nchi yetu ya Kenya. Jameni, tunaelekea, hii Kenya yetu inaelekea mahali mbaya. Kwa hivyo mimi nawaomba na naomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, jameni, mimi sijui Rais William Ruto alikula nini yako, na kama kuna yote ambaye alikula yako, tutashikana kama serikali mzima tuhakikisha kwamba tumerudisha hiyo, ili ukae pale Ichaweri utulie kama rais ambaye amestaafu. Mimi nataka kusema hivyo kwa sauti na kwa nguvu, juu najua matamshi kama hiyo inaweza leta shida katika taifa letu la Kenya, na hatutaki Kenya ambayo iko na shida. Rais William Ruto amejitoa, amejitahidi zaidi, anatia bidii, anahakikisha kwamba uchumi wa Kenya unakuwa vizuri, na tumeona ripoti ya economic performance ambayo imetolewa juzi. Kwa hivyo jameni, mimi watu ya Njoro nawaomba tuendelee kushikilia rais wa taifa, tuendelee kushikilia viongozi wale wengine, na tuhakikishe ya kwamba Kenya haina chuki, haina ukora, haina fitina, haina ukabila. Mnataka nchi ambayo iko na ukabila? Jameni, watu ya Gikuyu, watu ya Meru, watu ya Embu walipigania uhuru ya Kenya. Damu ilimwagika ili uhuru yetu ya Kenya ipatikane. Pale Meru kulikuwa na General Baimungi, pale Meru kulikuwa na General Ruku, pale Embu kulikuwa na General Kubukubu, pale Embu kulikuwa na General Kivuti, pale Kirinyaga kulikuwa na General Kavietina. Unajua hiyo? Majenerali wengi ambao walipigania uhuru wetu wa taifa wakiwa na General Mathenge, wakiwa na General Kimathi, wakiwa na Jomo Kenyatta, wakiwa na wale wengine ambao walipigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo jameni, mtu yoyote ambaye anasema ati yeye ati ni mtoto ya Mau Mau, tunataka kumwambia tukiwa kona ya Njoro ya kwamba watoto wa Mau Mau wamejaa katika hii mlima.
Mimi mmoja wao ni mtoto ya Mau Mau, na ndiyo maana naitwa Ruku kutoka kwa ile familia ya General Ruku pale Meru. Munanielewa jameni? Kwa majenerali wa Mau Mau, watoto wa Mau Mau ni wengi katika hii mlima, na hakuna mtoto yeyote ambaye atatutisha akisema ati yeye ni mtoto ya Mau Mau. Na ndiyo maana ile damu ambayo ilimwagika, mababu zetu walimwaga damu. Jomo Kenyatta akakuwa rais wa taifa letu la Kenya. Mwai Kibaki akakuwa rais wetu wa taifa la Kenya. Uhuru Kenyatta akakuwa rais wetu wa taifa la Kenya, kufuatia ile damu ambayo ilimwagika. Nataka tuelewane jameni, nataka tusikizane, nataka tuelimishane. Mtu asije akakuja huku kusema maneno ambayo haieleweki. Ndiyo maana huyu ambaye anadanganya watu pia akakuwa deputy president wa Kenya. Na kwa sasa kufuatia damu ambayo ilimwagika na wale majenerali wa kutoka Meru, wa kutoka Embu, wa kutoka Kirinyaga, ndiyo maana Profesa Kithure Kindiki ndiyo naibu wa rais katika taifa letu la Kenya. Hiyo damu ambao mababu zetu, mababa zetu walimwaga wakipigania uhuru wa taifa letu la Kenya, ndiyo maana Wakikuyu wamekuwa rais na manaibu wa rais, na ndiyo maana kwa sasa Mumeru Mutharaka amepata nafasi ya kuwa naibu wa rais katika taifa letu la Kenya. Na haitawezekana ati wakati Mumeru amekuwa naibu wa rais ndiyo tunaambiwa tutoke ndani ya serikali. Haitawezekana. Lazima tuambiwe kama Gikuyu, Embu na Meru ni kitu moja. Lazima tuambiwe kama walishikana nyongo ya Mau Mau yarugirwe ni andu atha Gikuyu, Meru na Embu, na hao ndio watoto wa mlima hii yetu ya Kenya. Haitawezekana ati wewe wakati huko kwa serikali, serikali imekuwa mbaya, wakati mtoto mwingine wa Mau Mau amekalia hiyo kiti, mnasema ati serikali ni mbaya. Haitawezekana. Na kama ni hiyo njia, tutapasua hii mlima mara mbili. Yes, nataka niseme hivyo nikuwa hii kona ya Njoro, and we are not going to miss once. Tutasema hivyo sawasawa mpaka ile wakati tutasikizana na tukue kitu moja, because kama babu yangu alikuwa katika Mau Mau akamwaga damu na babu yako vile vile, inawezekana kuwa namna gani ati kwa sasa Profesa Kithure Kindiki akiwa naibu ya rais, munasema munamuita majina, munamundunisha, munamuita soprano, munamuita nini? Tutamenyana nyinyi sawasawa jameni, na tunataka tuambie sisi ni wanaume sawasawa. Wewe Wamunyoro, wewe hata wewe ni mbonoko, unaita wanaume wale wengine mbonoko, unafikiria wewe sio mbonoko? Hata mkono yako tukusalimia namna hii imeregea kama malenge. Wewe mkono yako ni mbonoko, sio mkono ya mwanaume. Na ukitaka kunjua tusalimiane na wewe tunjue. Mnanielewa jameni? Awache kutishatisha watu hapa. Ati akisema yeye ndiyo king wa nyumba, akisema yeye ndiyo king wa mlima. Mlima gani? Hii mlima ni yetu zote. Hii mlima ni ya Gikuyu, hii mlima ni ya Wameru, hii mlima ni ya Waembu, Watharaka, Watigania, Waegembe, Wachuka, wote sisi tuko katika hii mlima. Munanielewa jameni? Muache kuuziwa uoga na mtu yoyote. Sisi tuliingia kwa msitu na tukapigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Ndiyo maana kulikuwa na General Kuvukuvu, kulikuwa na General Kivuti, kulikuwa na General Maimbungi na kulikuwa na General Ruku. Nataka tuelewane hivyo. Kwa hivyo wewe mtu ya Munyoro, wacha kutisha watu ovyo ovyo. Ndio tunakwambia tukiwa katika ikona ya Njoro. Niseme kama waziri wa public service, vijana jameni, tujitokeze kwa wingi, tuchukue vitambulisho. And I want to give instructions and stern warning to all the public servants who are working in the Registration Bureau, National Bureau, I mean National Registration Bureau, ile ambayo inapatiana vitambulisho. Mkenya yeyote akikuja kuchukua kitambulisho apatiwe kitambulisho yake na asije akaitishwa hongo yoyote. Mambo ya kuitisha vijana hongo ili apate kitambulisho, hiyo sio vile serikali ya Mheshimiwa William Ruto imejipanga. Na mimi kama waziri wa Public Service, jukumu yangu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Kenya wanapatiwa service ambayo iko grade 1, ambayo iko sawasawa. Excellence customer service, that is the norm of this government. Na yule ambaye anapatia na vitambulisho na anaitisha hongo, mimi nataka kutoa wito kwa vijana wote wa Kenya, andika katika social media yako, tuma kwa Twitter, tuma kwangu, uniambie nilienda Njoro kuomba kitambulisho nikaitishwa 2,000 ili kitambulisho yangu ipatikane. Huyo ambaye atakuwa amefanya hivyo, we will deal with him as government according to the laws of this republic. Mnanielewa jameni? Tumesikia hiyo? Kwa hivyo tusije tukaitikia kupelekwa hivi hivi na wale ambao wanapaswa kuwapatia service according to Article 232 of our Constitution, which talks about the principles and values of public service. Kwa hivyo jameni, vijana hawa ambao wamecheza leo, juu nitarudi tena, hii timu moja nitawacha token kidogo ya kununua ngorokos, na hii timu ingine nitaacha token kidogo ya kununua nini? Ngorokos. Lakini tutarudi hapa tena na Mheshimiwa Kathambi kuhakikisha kwamba muko na viatu, muko na uniform, na tukifika pale mwisho, zile timu ambazo zitakuwa zimeshinda hii maneno, pesa ya timu ya number 1 itakuwa juu. Mimi nitaongezea kitu yangu pale, na najua ile bidii, ile kujituma na upendo ambaye rais wetu wa taifa ako nayo na watu wote wa Kenya. Tunaelewa na tunajua iko watu wengi ambao wanahubiri chuki, wanaweka chuki katika roho ya watu. Hiyo tunajua. Na mimi nataka niseme kwa sauti kubwa nikiwa hapa kona hii ya Njoro, Nakuru County. Jameni, Njoro lazima ikuwe mahali ya amani. Njoro lazima ikuwe mahali ya amani. Watu wapendane, ikuwe ni amani peke yake. Hakuna mahali Kenya ambapo Mkenya hapaswi kuishi. Lazima tuishi tukiwa kitu moja, tukiwa Wakamba, Wameru, Wakikuyu, Wakalenjini, waishi pamoja kwa amani. Na ndiyo maana mimi nataka kusema asante sana kwa watu ya Njoro. Huyu mbunge wenu huyu Charity Kathambi, huyu ni sister yangu huyu. Amezaliwa kule Meru, akaolewa hapa Njoro, na mkampea kura bila kusema huyu sio Mkikuyu, sio Mkalenjini. Mkaamua yeye ni kiongozi wenu na mkamchagua akakuwa mbunge wa Njoro. Na hiyo ndiyo Kenya ili ambao tunapaswa kuhakikisha kwamba inafanyika, inaonekana. Juu Kenya ni nchi moja. Yule ambaye anakuja kuhubiri chuki na ukabila hapa Njoro, huyo ni adui wa maendeleo, huyo ni adui wa taifa yetu ya Kenya, huyo ni adui ya watu ya Njoro. Na tunasema akwende nyumbani, akae huko parakaracha, akae na kwende kabisa. Niseme nisiseme? Aende asiende? Watu wa ukabila waende wasiende? Watu wa chuki waende wasiende? Tunasema watu wa ukabila, watu ya chuki, watu wa kukoroga watu akili na roho na roho chafu waende nyumba. Waende wapi? Yes.
Watu ya Njoro, jameni, mimi nataka niwashukuru sana. Mumefanya kitu ya maana kwa raundi mbili kuchagua huyu mama, na mama ambao mnajua yeye hajazaliwa hapa, na mkampatia kura zenu kwa hiari yenyu wenyewe bila kusindikizwa na mtu yoyote, mkahakikisha kwamba yeye ndiyo kiongozi wenu. Wale wengine wanakuja huku kuchochea, kuleta fitina, tunawaambia washindwe katika jina ya Yesu. Washindwe wasishindwe, waende wasiende, waende wasiende. Watu wa chuki tunasema waende. Juu tunajua kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto, mahali popote anaenda katika taifa letu la Kenya, yeye anahubiri umoja wa taifa, anahubiri watu wakae na amani kama mandugu na mandanda. Yeye hahubiri ukabila hata siku moja. Jameni, mimi nawaomba nikiwa nimenyenyekea, na nawaomba na najua roho ya kiongozi wetu wa taifa ni kama yenu, vile mumeonyesha kuchagua huyu kiongozi. Aendelee asiendelee? Wale wengine waende nyumbani wasiende? Jameni, tukae kwa amani, tukae kwa amani. Vile vile mimi naomba vijana wote jameni, katika taifa letu la Njoro, katika taifa letu la Kenya, vijana wa Njoro, mambo ya kujiweka katika mihadarati, madawa ya kulevya na pombe ambao sio sawasawa, jameni, mimi nawaomba vijana tuachane na hiyo maneno. Tukue vijana ambao wako na maono ya kesho. Pombe na madawa ya kulevya itakuwa gharama kubwa katika maisha yenu ya kesho. Tuachane na hiyo maneno. Na ndio maana mimi nataka kupongeza vijana tena. Hakuna kijana ambaye anavuruta hiyo mandawa, hakuna kijana yeyote ambaye anakunywa hiyo pombe mbaya anaweza cheza mpira, si ndio hiyo? Huwezi cheza mpira, hauwezi kimbiza mpira kwa uwanja. Kwa hivyo mimi nataka kusema ni asante sana Mheshimiwa, lazima tushikilie hawa vijana, na mimi nitarudi hapa tena kuhakikisha kwamba hii tournament imeisha vizuri. Ama nisirudi tena?